Watu wengi sana wameamini kwamba ili uweze kufanikiwa kwenye swala zima la fedha, basi lazima uweze kuwa na akiba. Kwa maana principle ya matajiri wanakuambia lazima uanze kwa kuweka akiba kwanza, pesa inayobaki ndio utumie. Hivi ni kweli akiba pekee inatosha? Jibu ni kwamba akiba pekee haitoshi. Najua umeshangaa sana kwa sababu motivation nyingi zinazungumza na zinaelezea maarifa kuhusiana na pesa. Kitu cha kwanza cha kufanya ni kuweka akiba. Lakini mimi tena sasa hivi nakuambia kwamba akiba pekee haitoshi. Ni kwa nini? Ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii ili mradi uweze kuelewa kwa nini nimekuambia kwamba kuweka akiba pekee haitoshi ili mradi uweze kufanikiwa kwenye swala zima la fedha. Karibu sana. Kama ni mara ya kwanza kutazama chaneli yetu, tumia sekunde chache sana kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi uwe wa kwanza na miongoni mwa watu wa kuweza kujifunza zaidi kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimaarifa katika chaneli yako pendwa kabisa ya Siri za Mafanikio. So tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi wa kwanza kupata update na maarifa ya kutosha zaidi kupitia makala zetu hapa ndani ya Siri za Mafanikio. Karibu. So imekuwa ikiaminika sana, watu wengi wanaamini kwamba siri ya mafanikio ya kifedha ni kuweka akiba benki au kwenye kibubu, na baada ya muda unachukua ile pesa yako uliyoitunza. Na ipo hivyo tangu tukiwa watoto tumefundishwa ukitaka maisha yako ya mazuri kesho, basi hifadhi sana pesa zako. Kwa maana ile mikakati yako ambayo unaipanga, basi hakikisha kwamba kwenye fedha zako basi kuna kaakiba unakaweka. Na mara nyingi kuanzia udogoni tumefundishwa, aidha usipompelekea dada basi utampelekea mama, na unaamini kwamba ukimpelekea mshua itakuwa ni noma sana, kwa kuwa yeye atakuuliza hiyo pesa umepeleka wapi, hiyo pesa umetoa wapi, hiyo pesa unaotunza utampa nani, utaipeleka kwa nani? Maanake ndo anahusika kwenye kila jambo. So mara nyingi sana ilikuwa either umpe sister au umpe mother. Unaogopa kumpa hata brother yako kwa sababu unajua kwanza brother atakuja akuzikue, mwisho wa siku asikupe pesa yako. So kwa nini tulishauriwa sana kuweka akiba? Lakini kwa sasa hivi nakwambia kuweka akiba pekee haitoshi wewe kufanikiwa kwenye swala zima la fedha. Ingawa ushauri huo una ukweli ndani yake kuweka akiba, lakini pia kuna upande mwingine ambao watu wengi hawauelewi kuhusiana na hiyo issue ya kutunza pesa kwa ajili ya maisha yako yanayokuja. Akiba pekee bila uwekezaji inaweza kuwa sababu ya wewe kubaki maskini maisha yako yote. Wengi tunaamini kuweka akiba ya pesa ni kuweka akiba ya pesa kama pesa halisi. Tunasahau kwamba kuweka akiba ya pesa pia unaweza ukanunua vifaa ambavyo vitakuingizia pesa. Hiyo pia ni kuweka akiba ya pesa. Unaweza kutumia miaka mingi ukibana matumizi, ukijinyima vitu muhimu, lakini bado ukute pesa yako haijabadilisha maisha yako hata kidogo. Nadhani hii ipo. Unatunza sana pesa zako, lakini mwisho wa siku zinakuja zinaondoka, hali ya kuwa umezitunza bila kuwa na mafanikio yoyote. Swali la kujiuliza ni kwa nini? Jibu linaenda kama hivi. Ni kwa sababu pesa iliyokaa bila kuzalisha ni kama mbegu iliyofungiwa ndani ya chupa. Haitakuletea mavuno yoyote yale. Ni sawa, inabidi utunze pesa zako benki, ni sawa. Inabidi utunze pesa zako kwenye kibubu, ni sawa. Je, zile pesa unazitunza kwa manufaa gani? Zile pesa unaziweka ili iweje? Kama zile pesa unaziweka ili uje kununua kitu ambacho kitakuletea pesa zaidi, hiyo ni exactly, na ndio hiyo akiba ambayo ilikuwa inamaanishwa na watu wanabidi waielewe hiyo, kwamba ukiweka akiba basi lazima ufocus kuhusiana na ile akiba uliyoweka ikuletee kitu kingine ya kile ulichokiinvest. Lakini sio unaweka tu pesa alafu mwisho wa siku unakuja kuitumia na inapotea yote bila kuonekana matokeo yoyote ile. Imagine mtu aliyenunua vitendea kazi vinamuingizia pesa, na imagine na yule mtu aliyetunza pesa zake na mwisho wa siku akaja kutumia kawaida, maybe kununua mahitaji yake ya kila siku, kwenda shopping kidogo, bata. Yeye hatakuwa ameweka akiba, bali yeye atakuwa ameweka pesa tu. Kuna tofauti ya kuweka akiba na kuweka pesa. Akiba ina maana kwamba kitu kitaendelea kuzalisha na ukiwa na shida utaweza kuongeza pesa zako. Lakini ukiweka pesa, pesa kama pesa itatumika na itapotea, so itakufanya tena uendelee kutafuta pesa nyingine. Kwa hivyo kuta mtu anaweka sana akiba, anajinyima sana, lakini hakuna mafanikio yoyote anayoyapata. Ukiona mtu aina hii, basi ujue kwamba haweki pesa zake kwa lengo la kuzalisha, bali anaweka tu kwa lengo la. Kuna watu wengi wana ndoto kubwa sana, wanataka magari, wanataka nyumba nzuri, wanataka maisha fulani ya kifahari, biashara na maisha ya kifahari kwa ujumla. Lakini tatizo ni kwamba hawapo tayari kufanya kazi kwa bidii ili kufikia ndoto hizo. Katika simulizi hii, Mzee mmoja alikuwa ni na ndoto za utajiri na mwenye mashamba, mifugo mingi sana. Tatizo lilikuwa ni moja tu, alikuwa hapendi kabisa kufanya kazi. Aliamini siku moja maisha yangembadilikia yenyewe, kwa maana yeye alikuwa na pesa, mali. Moja kwa moja aliamini kwamba maisha yanakuja kubadilika baadaye, kwa kuwa alikuwa anatamani kuja kuwa mtu wa aina hiyo, mtu mwenye pesa, mtu mwenye mali, anaheshimiwa. Aliamini kwamba ipo siku tu mambo yatakuja kubadilika, lakini muda huo alikuwa hapendi kabisa kufanya kazi. Hii hali inafanana sana na vijana wengi wa leo. Wapo wanaotaka maisha makubwa, lakini hawataki kabisa kuanzia chini. Wanaanza kutamani mafanikio ya mtu aliyoko juu. Wanashindwa kumuuliza kwamba chini alipitaje ama kufuatilia hata processes alizotumia hadi kufika hapo alipofika, lakini wao wanafocus na mafanikio ya juu tu. Wanaona kazi ndogo kuifanya ni ya aibu, eti wao wana degree, I don't know, PhD, I don't know, wao ni mabisho na wanaogopa kufanya zile kazi ambazo zinaonekana ni za kawaida sana. Wengi wakizi tafsiri kama ni kazi za aibu. Wanaona kuanza biashara ndogo ni kama vile kushusha hadhi, ama vijana Gen Z wanakuambia brand yangu inakufa. Halafu muda huo anataka aweze kuwa na maisha mazuri yale aliyotamani kwenye ndoto. Sasa ndugu yangu Gen Z ama kijana yoyote ama yule ambaye anasikiliza makala hii kwa sasa, kama ukiwa hutaki kufanya kazi kwa bidii, basi sahau kuhusiana na hayo mafanikio unayotaka kuyapata. Hayo mafanikio yatakuja endapo wewe mwenyewe utajitoa kuweza kufanya kazi kwa bidii. Kama ukipata hayo mafanikio, either ukamiliki gari, ukamiliki kampuni, ukamiliki biashara, kama hujitumi kwa bidii, vitu vyote vitapotea. Imagine wewe ni bosi wa biashara fulani, wewe hausimamii chochote, unawaachia watu wasimamie, wewe huratibu chochote kile, hauongei na wale mabosi ambao watakuja kuinvest ama investors kwenye kampuni yako. So unatarajia nini kwenye kampuni ya namna hiyo? Kampuni lazima idorole. Hakuna utajiri unaoanzia juu. Kila mafanikio huanza na hatua ndogo. Wafanyabiashara wakubwa wengi waliwahi kuuza bidhaa za mitaani. Matajiri wengi walifanya kazi ndogo ndogo ili kufika pale. So Gen Z, anza kufanya kazi. Ndoto bila kazi ni sawa na gari lisilokuwa na mafuta, haliwezi kwenda popote pale. Mtego wa kuishi kwenye mateso ili kuokoa pesa yako. Baada ya mzee huyo kuanza kufanya kazi, alianza kuweka kila senti aliyoipata kwenye kopo lake kidogo kidogo. Kadri siku zinavyozidi kwenda, alitamani kuona akiba yake ikiongezeka haraka zaidi. Sasa hapo ndo fundisho naenda kulipata, kwa maana yule mzee aliamini kuweka akiba ndio pesa yake atakuja kuwa tajiri ama kumiliki utajiri wake. Na hapa ndio kosa la watu wengi zaidi wanalifanya. Alianza kujinyima kila kitu, alivaa nguo zilizochanika, alikula mlo mchache, hakufurahia, alikuwa na mawazo sana, hakutaka kabisa kufanya vitu ambavyo aidha vingemfanya yeye awe bora zaidi kwenye ishu ambazo anafanya, na zile ishu ambazo anatakiwa kuzifanya kwenye maisha yake zilionekana kama vile ni sehemu ya kumfanya yeye afeli. Kumbe ilikuwa ni tofauti kabisa. Watu wengi sasa hivi wanajitesa wakiamini kwamba kusevu ndo mentality yao, wanaendelea kujitesa, wanavaa vibaya, hawatumii pesa ipasavyo, alafu wanaamini kwamba wanatarajia matokeo mazuri, kumbe ni matokeo mabaya ambayo wanatengeneza wenyewe, kwa kuwa zile pesa wanazoziweka hazizalishi chochote kile, kwa maana ile maana halisi ya kuwa na akiba inapotea kabisa. Lakini sasa baada ya miezi mingi ya kujinyima, mzee aliamua kwenda sokoni kununua mahindi kwa kutumia akiba yake. Lakini alipofika sokoni alipigwa na mshangao mkubwa. Bei ya mahindi ilikuwa imepanda mara mbili. Fedha aliyokuwa amehifadhi kwa muda mrefu ilikuwa imepoteza thamani yake kabisa. Kile ambacho angeweza kununua mwaka jana hakikuwezekana tena kwa mwaka huu, kwa maana at least hata angenunua mwaka jana angekuja kuleta sasa hivi angepata faida. Hapo ndipo somo kubwa ambalo linaingia kuhusiana na pesa. Mfumuko wa bei ni mwizi wa kimya kimya. Kadri muda unavyopita, bei za bidhaa hupanda, gharama za maisha pia huongezeka, lakini pesa inayokaa sehemu moja hubaki vile vile. Na ndio maana watu wengi wanaweka akiba kwa miaka mingi, lakini bado hawaoni maendeleo makubwa. Pesa yao inakuwa inapungua nguvu ya kununua kila siku. Miaka ya nyuma 10,000 ingeweza kununua vitu vingi sana, lakini miaka sasa hivi 10,000 ni nini? Sio hela. Kazi kuitafuta, lakini kuitumia inaisha kama vile maji. Hii ndio sababu nakwambia kwamba kuweka pesa chini ya godoro au kwenye akaunti isiyozalisha pekee sio suluhisho la utajiri, na yale maisha ambayo unatamani kuyapata ni ngumu sana kuyapata. Baada ya kugundua kosa lake, mzee aliamua kubadilisha mtazamo. Badala ya kuendelea kuficha pesa, alinunua kuku watatu. Kwa watu wengi hilo linaonekana kama jambo dogo sana, lakini ndani ya ule uamuzi mdogo kulikuwa na siri kubwa sana ya utajiri.
Kuku wale wakaanza kutaga mayai, wakaanza kuzaa, wakaanza kuuzwa. Baadhi ya mayai yakatumika kupata vifaranga, baadhi ya mayai yakauzwa, vifaranga wakakua. Taratibu mzee akaanza kuingiza pesa, na akiba ambayo alikuwa anafanya saving ilikuwa inaenda inanunua chakula, inanunua chanjo, inanunua dawa kwa ajili ya wale kuku. So akiba yake alikuwa anaiweka sasa ilikuwa inaongezeka na pia inamletea faida nyingine. Sio yule mara ya kwanza alikuwa anaweka tu, anaweka, lakini ilikuwa haimuingizii kitu chochote kile, na mwisho wa siku akawa anatengeneza vitu vyake, anapendeza vizuri na akawa mtu miongoni mwa watu safi sana. Pesa ili uweke akiba, tumia njia ya kuinvest. Kwa maana fedha ikizunguka kwenye biashara, elimu, kilimo, uwekezaji huendelea kukua, lakini ikikaa sehemu moja haiwezi kukua kabisa. Kuna dhana potofu kuwa uwekezaji ni wa matajiri pekee. Hapana, uwekezaji sio wa matajiri pekee, tena unawahusu zaidi maskini, kwa kuwa wao ndio wanatakiwa wajikwamue kwenye umaskini. Lakini kitu kibaya ni kwamba maskini wanaamini wakipata pesa basi watanunua vitu ambavyo ni vya fahari, kujilingishia, kujidorishia, wakiamini kuwa walijipoza na machungu waliopitia. Wanasahau kuinvest, kununua viwanja, kununua vitendea kazi kwenye kazi zao ambazo wanafanya, ili mradi wakifanya kazi basi ile pesa iweze kurudi. Watu wenye akili zaidi ukiwaambia kuhusiana na akiba, basi wataweza kuinvest kwenye vitu ambavyo vitawaletea pesa kwa baadaye, lakini hawaamini zaidi kuinvest kwa kuweka pesa benki bila kuwa na malengo yoyote. Weka pesa benki kwa lengo, likifika pesa kiasi fulani, naenda kununua kitu fulani ambacho kitaniingizia pesa zaidi ya ile ambayo niliweka. Hii ndio akiba ambayo inatakiwa iweze kuwekwa. Watu wengi wamechanganya maana ya utajiri. Kuna watu wana akaunti yenye pesa lakini bado wanaishi kwa hofu sana, na sababu kubwa ni kuwa pesa yao haizalishi, inabakia vile vile. Matajiri wana tabia kuinvesti, kununua viwanja, kufanya cultivation, na ndio maana unakuta tajiri ameinvesti sehemu nyingi sana. Mtazamo mzuri, Mo Dewji, GSM wameinvesti kwenye club. Klabu zimeweza kuwainulia brandi. GSM maji, kuna G Boost Energy na kuna magodoro ya GSM. Hayo yote tusingeyafahamu kama GSM angeendelea kusalia kule aliko na asingeongeza engagement. Sasa ameamua kuja kuinvest kwa Young Africans, anajua Young ni organization kubwa sana, hivyo itapelekea iweze kufanikisha kile ambacho anakifanya. So leo kumbuka, pesa ambayo haizalishi taratibu hupoteza thamani yake. Anza kidogo, jifunze, wekeza, ipandishe thamani ya pesa yako, kwa sababu mwisho wa siku swali kubwa ni hili: je, unapanda mbegu itakayokulisha kesho ama unapanda mbegu ambayo haitokulisha kesho, umeiweka sehemu ambayo haina vigezo vyovyote vya kukua? Maamuzi ni yako, endelea kufuatilia. Lakini cha mwisho tu nakwambia kwamba zalisha pesa zako, weka akiba itakayozalisha pesa zako. Asante kwa kunisikiliza. Hizi ni Siri za Mafanikio. So kama ni mara yako kwanza kutazama chaneli yetu, basi tumia sekunde chache sana kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe, ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hizi ni Siri za Mafanikio. See you next time. Bye bye.